Vipi?
Safi wazima.
Wazima.
Samahani, sijui kwa naongea na nani muda ule.
Ulikuwa unaongea na mimi hapa.
Ah, nilikuwa naongea na
Eti samahani, niko wapi? Nilikuwa naomba kumuona.
Tulia, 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 sehemu salama.
Jamani, mdogo wangu. Mdogo wangu. Njoo tusaidie kumnyanyua. Dada, nashukuru sana. Mungu akubariki. Nakushukuru sana kwa kunisaidia mdogo wangu. Nakushukuru dada, asante.
Mbona kama mimi ndio chanzo cha matatizo yote yanayoendelea hapa kijijini kwetu? Ina maana nitapoteza ndugu zangu wote na marafiki zangu, ila nitamlinda mpenzi wangu Pasco kwa namna yoyote na kwa nguvu zangu zote hadi damu ya mwisho.
Mshangazi huyo.
Oe, mambo chika.
Safi vipi?
Kumbe upo. Naona wewe tulia zako mwenyewe.
Nipo mshangazi wangu. Nimepoa tu kama hivyo unavyoniona.
Unajua wewe bonge moja la handsome.
Au sio?
Nakubariki kisha.
Sasa ehe.
Sema nini? Wewe tu ni mfupi.
Sasa hapo ndo nalipu kodi sasa mtu na wewe mshangazi vipi mwenzako mimi hapa?
Eh, wewe anza kujigamba ehe.
Unavyoniona hivi? Mimi hapa. Sikiliza sasa nikuelekeze nikupe kodi zenyewe.
Mhm.
Mimi hapa unavyoniona hivi.
We.
Huu ufupi wangu wanawake ni hivi.
Ehe. We.
Wanatirika nagombaniwa hivi.
Ah, ah, ah. Wewe endelee.
Unaniambia nini sasa?
Endelee na wanawake.
Eh? Sasa niendelee vipi? Eh?
Yaani kwa moto sasa hivi kijijini kwetu wanawake wapo, ila ni majini.
Sasa mimi nisitongozwe? Eh?
Ehe, yanakufuata yanakutongoza. Shida ni moja, yanaenda kukuua. Eh, uamini au unaamini?
Ngoja kwanza.
Huo ndio ukweli baba.
Eh? Yaani
Yanakufuata, yanakutongoza, yanakupenda mwenyewe, naenda kukuua. Yaani washakufa sasa hivi vijana karibia wanne hivi. Mwenyewe mdogo wangu alikuwepo.
kwenye kijiji hiki hapa hiki.
Hiki ulikuwa hujui? Eh, mdogo wangu alikuwepo baba. Alikuwa huko kwenye harakati zake huko.
Mhm.
Umeona? Sasa mdada akatokea pale nini hivyo, akaenda kumfanyizia mambo wapi huko?
Mhm.
Bwawani. Kuna bwawa moja huku hivi.
Huku juu.
Eh, umelielewa lile?
Mhm.
Ehe. Pale nini na nini hivi mambo yakaenda, akatokea dada mmoja mdogo mdogo, yani huwezi ukaamini mwanangu.
Mhm.
Akamuokoa mdogo wangu. Sasa nikaenda pale kutoa shukrani nini alipo mdogo wangu, nikamshukuru shukuru yule dada. Yaani huwezi ukamdhania mdada mdogo. Sasa cha kushangaza nikajiuliza huyu dada naye jini au?
Mhm.
Lakini angekuwa jini asingemuokoa.
Kapambana majini yani mpaka kama kwa mdogo wako.
Eh, kapambana na mdogo wangu yuko mzima.
Inabidi nimtafute huyo dada, nakwambia kweli.
Yaani wewe acha tu. Yaani ndio mambo ya kusikitisha hayo yani yaliyopo.
Inabidi nimtafute huyo dada.
Umeelewa?
Ah, ise.
Kwa kuwa makini mwanangu, kuwa makini. Yaani ile bwawa ile sio zuri. Nasikia zamani hizo kulikuwa na ukosefu wa maji hapa.
Mhm. Mhm.
Umeona? Sasa kuna wazee wamoja wale wazee wakina nani wale ehe, wakaendaga kufanya matambiko ili visima viteme maji, bwawa lenyewe lilikuwa limekauka, yani kukaa kama jangwa.
Kigango wale wazee. Ehe. Ehe. Eh.
Sasa kwenye matambiko tambiko, juu chini, chini juu.
Chini juu.
Ehe, wazee wakabugi. Wao wenyewe walibaki huko, ila maji yalito.
Maji yalitoka.
Kwa wale wazee waliyapananga pale.
Ehe, wao wenyewe wakabaki hapo hapo babu. Umeona?
Ehe.
Sasa walipobaki hapo hapo ndo yakatokeaga saa hapo madada hayo. Majini yanatongoza yanataka damu. Kwa hapo mpaka tena waje watokee wazee wengine wakwenda kuzima.
Zima ule mziki, maana ule mziki sio wa kitoto pale unajua.
Sio wa kitoto baba.
Ule mziki ule.
Msipoangalia vijana nguvu kazi ya kijiji mtaisha. Huu unaambia na wenzio, sio unapakia pakia tu wa bodaboda.
I see.
Yaani unaeti sijui dem kapita hapo sijui nini. Wewe, he, tena unakuta kamevaa vizuri sijui ka crop top hivi.
Eh.
Kala jipitisha pitisha. We baba wewe ogopa.
Ela mshangazi mwanangu, mimi nakwambia hivi.
Eh.
Yaani unajua yaani hizo stori zako hizo zimenikata kabisa hadi maini nakwambia.
Eh. Eh. Yaani huo ndio ukweli babu. Unazijua kodi zao kwanza?
Mimi nilikuwa sielewi chochote, unajua nilikuwa sielewi chochote. Yaani ndio umeniambia hapa hivi yani.
Yaani huo ndio ukweli, huo ndio ukweli. Kwa hiyo kuwa makini. Kuwa makini. Ukikaona kamekaa tu hivi kadada sijui kamefanya nini.
Ehe.
Kwanza unaanza kujikuta hata wewe mwenyewe unaanza kumpenda. Umeona?
Yaani from nowhere tu yani.
Ghafla yani kwa maelezo aliyonipaga mdogo wangu.
Ehe.
Kwanza eti sijui unaanza kumpenda sijui mara sijui uko peku, sijui sasa sijui kama yote anakuja peku, yaani hilo ndo tatizo kwa wewe kuwa makini. Sasa mimi nikuache au unasemaje mwanangu au vipi?
Sema nini? Sema fresh tutasomana mshangazi yani mwanangu.
Sema nini? Utaongea vizuri na baba akupe hata kaurefu.
Mimi hadi naanza mwana. Anipe kauli nini?
Baba sio hivi unakaa tu hivi.
Ili wasijue nini mwanangu au ila mshangazi yani.
Wewe kuwa makini. Mimi naenda bwana. Sasa haya baadaye.
Sema poa mshangazi wangu, haina noma. Poa poa.
Haya.